Karibu katika darasa la saikolojia ya mapenzi, yaani Love Psychology. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kuweza kupata makala zetu. Asante.
Unapokuwa kitandani na mpenzi wako, kuna mambo ambayo hupaswi kabisa kuyafanya wala kuyakaribia, na ukiyafanya basi yatamfanya mpenzi wako kwanza yaweze kumuondolea hisia, yatamgea hasira, lakini mwisho wa siku yataondosha upendo kati yenu ninyi wawili. Kwa hiyo hapa nimekuletea list ya mambo 10 ambayo hupaswi kabisa kuyafanya pindi ambapo unapokuwa faragha na mwenzi wako. Jambo la kwanza, kumwingilia bila ya kumwandaa. Usije ukafanya kitu hiko hata siku moja. Hii ni kwa kina baba, kwa maana wanaume. Umefika, umerudi nyumbani, unamtazama mpenzi wako, mmeingia chumbani, mmeoga, mpo kitandani, haujamuandaa, haujamweka vizuri, haujamtomasa, tayari kwa kuwa tu wewe una hisia, jamaa akasimama tayari, unamweka pale hivyo, unaanza kumuingilia. No, mapenzi hayako namna hiyo bwana. Mapenzi na mwili wa mwanamke unahitaji umuandae kwanza ili mradi arudi katika mchezo. Siku nzima mchana ameshinda na mambo mengi sana, watoto wamemsumbua, mazingira ya upishi, kuhangaika hapa na pale na makazi, kukuandalia na wewe. Lakini sasa anahitaji wapate kwanza kuamshwa hisia zake zikae sawa, ndipo uweze kumuingilia. Na usipofanya hivyo, maana yake ni kwamba ni sawa na mbaka, kwa sababu hisia zitakuwa hazipo na ukeni kutakuwa kukavu. Hapo ataanza kupata maumivu, maumivu ambayo atakuwa anafanya tu ili mradi akuridhishe wewe, lakini yeye hatapata utamu wowote. Kwa hiyo muandae kwanza mpenzi wako ndipo uanze kumuingilia. Lakini jambo la pili, usije ukawa busy na simu unapokuwa kitandani na mpenzi wako. Hata kama simu hiyo ina mambo ya muhimu sana sana sana, lakini as long as mpo kitandani watu wawili na mnajiandaa kula chakula cha wapendanao, basi hakikisha simu yako inakuwa mbali kidogo, na kama ipo karibu basi turn off sound, ile sauti iweke chini sana kiasi kwamba isiite kabisa mkaisikia. Kwa nini? Kwa sababu simu katikati ya tendo huwa zinaondoa hisia kabisa kabisa. Kwa mwanamume tena ndio zaidi. Ukiwa unashiriki tendo la ndoa mara simu imeingia, unaweza ukajikuta tayari hata uume wenyewe unasinyaa. Sasa penda kukaa mbali na simu yako, mbali na kuondoa hisia, lakini ni kero, yani ni kero sana. Uko na mtu wako faragha, unaanza kwele kumshika kufanya hivi, mara yeye anashika simu anakuwa busy, ni ishara ya dharau fulani, na ndio maana hatupendi. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kupeana taarifa ambayo inachosha akili. Hapana. Kuna muda wake wa kuniambia matatizo ya familia, kuna muda wake wa kuniambia mchana kulitokea changamoto gani, watoto wamefanyaje. Lakini tunapoingia katika tendo la ndoa, tupo kitandani, hebu achana nayo maswala, achana nayo kabisa. Usianze kuniambia taarifa, sijui mtoto amefanya hivi, sijui kuna changamoto gani leo, sijui yale mataarifa ambayo yanachosha akili huwa yanaondoa hisia kwa mwanamke. Unaweza ukamwambia hivyo akajikuta hisia zote zimehama huko ambako umemweleza. Wakati huo wewe unamhitajia kuingilie ili mradi uweze kuenjoy tendo. Utaenjoy kwa namna gani? Hisia zitakuja. Kwa mwisho wa siku unaanza kuona jamaa labda huko alipotoka amechepuka, kwa nini ana hisia na mimi? Hana, kwa sababu umemgia taarifa ambayo imemfanya akabadilisha mawazo yake. Kwa hili ni jambo la tatu ambalo hutakiwi kulifanya kabisa. Lakini jambo la nne, kumwandaa sehemu moja tu. Kuna wanaume wanafanya kosa hili na wanawake pia wengi wanafanya kosa hili. Of course katika mwili wa mwanamke kuna maeneo mengi ambayo yanachochea hisia, na vile vile katika mwili wa mwanamume. Sasa unapogundua kwamba eneo ambalo lina hisia zaidi, kwa mfano labda ukeni, au katika kifua cha mwanamume. Sasa usije ukachezea sehemu hiyo moja wakati wote. Huwa inakera sana. Inakera, yani kuna mtu nakuta ameshagundua kwamba mke wake ukeni ndio kuna mgea hisia kali, basi yeye muda wote masaa 24 ni kuchezea uke. Mwisho wa siku uke unachubuka, unapata maumivu makali kwa sababu ile sehemu ni laini sana. Sasa wewe ukiweka mkono wako huko, ndugu yangu, Ndio inakuwa sasa kero sasa, kwa sababu hautoi, haufanyaje, as long as unajua ndio kuna utamu basi, yani unafikicha. Hapana, lazima uwe mbunifu. Unagusa kidogo ukeni, unarudi katika maziwa, unapanda juu pale shingoni, rudi kwenye masikio, kamata kiuno, nenda pale kwenye kitovu, unagusa namna hivyo, lakini sio concentrate sehemu moja, inaboa. Hata wewe mama sio kwa kuwa umegundua sasa kifuani ukivishikashika vichuchu vyake ndio mwanamume anapata hisia kali. Sasa all the time wewe unakuwa una play sehemu moja, no, hiyo inakera na unatakiwa uiache kabisa. Lakini jambo la tano, kumaliza haraka sana au kuchelewa sana kumaliza tendo la ndoa inakera sana kwa mwanamke. Yani ile wapo baadhi ya wanawake ambao ile akishikwa tu kiuno tayari ameshakojoa maskini. Sasa anaingia katika tendo la ndoa, hisia hamna hisia kabisa, kwa sababu tayari ameshamaliza muda mrefu. Sasa nini kinatokea? Kinachotokea hapa, mwanamume atakuwa anafanya mapenzi na gogo, kwa maana hisia zake hazipo, na uke nao tayari ulisharudi katika normal condition, kiasi kwamba hata ule ute ute hamna, kunakuwa kukavu. Kwa mwisho wa siku hapa kinachofuata ni kubakana. Hii ni kwa mwanamke ambaye anamaliza haraka au anakojoa haraka, na hili ni tatizo la kiafya kwa wewe ambaye uko hivyo. Chukua namba zangu hizo, nitafute WhatsApp, nitakupatia utaratibu wa kuweza kupata tiba. Lakini kwa mwanamume pia, kama unamaliza haraka, ni kero kwa mpenzi wako. Yaani ile umeingiza tu tayari umeshamwaga. Yeye anakuwa ndio gari haijawaka kabisa kabisa kabisa, hayuko sehemu yoyote ile, lakini wewe tayari unakuwa umemaliza. Sasa hii huwa inakera sana, inakera kwa sababu unamwacha mpenzi wako bado ana hangover, ana hisia za kutosha, ajiuliza afanye nini. Mwisho wa siku dada wa watu anajikuta anaingia katika kujichua, kesho anaanza kupata madhara ya kulegeza uke wake. Lakini pia kuchelewa sana nako kuna kera. Kuna baadhi ya wanaume anaenda kumeza madawa huko kwamba leo nitamkomoa mpenzi wangu leo. Kameza madawa yake huko, karudi nyumbani pale, kakuandaa kishikaji, sekunde 0 tayari anaanza kukuvamia. Nusu saa inaenda, lisaa, wewe mama umeshamaliza muda mrefu na nguo zote zimekuishia, li jamaa bado linapigana. Sasa hapo kilichofuata hapo ni kero. Naanza kujiuliza ili jamaa litamaliza lini? Halimalizi, unakereka kumwambia aondoke, unajisikia vibaya. Basi mwisho wa siku yani hivyo unaanza kupata maumivu makali na kilio kinaanza hapo. Kuna baadhi ya wanawake wanalia katika kitendo la ndoa, sio kwamba wanalia kwa utamu, bali wanalia kwa maumivu ambayo wanayapata kutokana na msuguano mkali unaotokana na tendo hilo. Kwa hiyo hebu jitahidi, kama una matatizo waone wataalamu. Lipo tatizo ambalo mwanamume anachelewa kufika kileleni kwa muda mrefu, yaani anatumia muda mrefu sana ili afike, ni tatizo la kiafya. Lakini pia kina mama vile vile, masaa mawili mwanamume anapiga push up pale juu, lakini hakuna kufika kileleni, ni tatizo. Tuone wataalamu, utapata ushauri. Lakini jambo la sita, kufanya tendo la ndoa kama video za ngono. Hili ni kosa kubwa sana, na ugonjwa huu upo kwa kina baba na kina mama pia. Umetazama mapicha ya ex, mavideo ya mtandaoni huko, ukaona jinsi wanavyofanya mapenzi ngono. Sasa na wewe unahamishia video za ngono kwa mpenzi wako, unataka umkalishe mikao ambayo haiendani na yeye jinsi alivyo, au unataka akupatie vile ambavyo tofauti na kile ambacho umekiona. Sasa ukumbuke video za ngono hazina uhalisia. Hata wakishiriki tendo masaa mawili, tambua wanapumzika, wanarelax, wanarudi tena, wanakula, wanashiba, wanajaribu tena. Yani hivyo ndivyo zilivyo. Sasa wewe ukiyabeba yale, ndugu yangu, utamuumiza sana mpenzi wako, na mwisho wa siku atakuona haufai kabisa. Lakini jambo la saba, kutomwambia mpenzi wako kwamba unafika kileleni ni kosa kubwa sana. Unapokaribia kufika kileleni, ni kwa kawaida huwa unajihisi, kwa mwanamume unajihisi na kwa mwanamke pia. Sasa kwa wewe mama, usipomwambia mpenzi wako na kumwandaa kwamba unafika kileleni, huwa inakera sana, na unapomwambia huwa inaongeza hisia. Kwa hiyo kama unaanza kuona hisia zinapanda na utamu unazidi kiasi kwamba unataka ukaribie Kileleni, hebu mwambie mpenzi wangu nakaribia kukojoa, huku natoa ile sauti nzuri ya kimahaba, kwa maana kojoa, unamwandaa. Na unapomwandaa basi na yeye mpenzi wako anajua yap, hapa sasa kazi nimefanya vizuri. Kwa hiyo acha afike, akishafika naye anafanya mambo mawili matatu, baadaye anafika. Akifika wote mnakuwa mmemaliza kwa wakati mzuri. Wanaume wanapenda hilo sana. Tunapenda sana mwanamke ufike kwanza, alafu na sisi ndio tufate. Kwa hiyo lazima uniambie kwamba unakaribia kufika, ili na mimi niongeze spidi, nifurahi na wewe uweze kuenjoy. Hilo ni jambo la saba. Lakini jambo la nane, kukaa kimya kabisa kabisa. Usije ukafanya hivyo wakati wa tendo la ndoa. Kukaa kimya. Uwe unapata utamu, wewe upo kimya, uwe upate utamu, wewe upo kimya. Yaani kuna wengine kama anasoma gazeti, kajiwekea mkao wake hapo, katulia, basi macho yako pembeni huko, mwanamume unahangaika wewe mwenyewe. Mapenzi hayako hivyo bwana. Ukifanya hivyo, siku akaenda kwa mchepuko ambaye anajua kunungunika na kuongea kimahaba, dada umeshaachwa. Umeshaachwa kwa sababu kule atapata nguvu nyingi na atatumia muda mrefu, ata enjoy. Mwisho siku atasema, bwana nikiwa kwa mke wangu najiona na tatizo la nguvu za kiume, lakini nikiwa kwa mchepuko mambo yanakuwa moto, kwangu kuna shida gani? Atagundua kumbe huyo mtu anipendi, ataanza kuzama kwa mchepuko. Kwa hiyo usikae kimya. Na wewe kuwa sehemu ya mchezo ule. Kwenye utamu weka miguno ya utamu, kwenye kuumia weka miguno ya kuumia, kwenye kujichezesha cheza mama, kiuno kifanya kazi na mwili wako uendane na lile tukio ambalo unaenda kulifanya pale. Kwa hiyo usikae kimya. Ili jambo la nane. Lakini jambo la tisa, kuigiza unapata utamu hali ya kuwa upati. Hebu acha kabisa ujinga huu. Huu ujinga upo kwa kina mama bwana. Mnashiriki tendo la ndoa, yani kuna wengine ile umeweka tu anapiga kelele hadi chumba cha pili huko kinasikia, anagaragara, anafanyaje, yani ile kuigiza tu kwamba yani napata utamu, nafanya na enjoy, lakini kumbe mwisho wa siku mwanamume ukimwangalia unaona kabisa hapa nachezewa akili hapa, haja enjoy wala haja nini. Sasa hii ni mbaya. Ubaya wake ni nini? Kwanza inamfanya mwanamume aanze kupata hisia mbovu kuhusu wewe. Anza kusema huyu ananiigizia, inawezekana mchana ametokea sehemu fulani huko amefanya tendo, lakini saa hizi ndio anakuja hapa ananiigizia. Lakini pili, itamfanya aanze kujihisi ana matatizo fulani, kwamba na matatizo bwana, ndio maana anaigiza tu hivi ili mradi anifanye nijiamini kwa sababu nina shida fulani. Sasa hiko kitu sio kizuri kisaikolojia, kitamharibu sana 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 mpenzi wako. Kwa hiyo kuonesha hisia kwa miguno na sauti ni nzuri, lakini usiigize sasa, usivuke ile mipaka, unaigiza hadi mtu anaona sasa, hapa hakuna kelele za utamu hapa, bali ananiigizia. Hilo ni swala la tisa, kuigiza unapata raha. Lakini swala la 10 ni kumtazama kwa dharau pindi ambapo hajafika au amemaliza haraka tendo la ndoa. Hii inakera. Wewe binti umeshiriki tendo vizuri, of course mume wako amemaliza mapema, na wewe bado uko na moto wako, unahitaji aendelee, lakini jamaa sasa kamaliza, nguvu zimemuishia, yuko pale anakutazama, anachezea sehemu zako nyingine. Sasa kuna baadhi ya mabinti waga wanashindwa kujicontrol hiki kitu. Anamtazama mpenzi wake kwa jicho la dharau, mara afonye kageukia upande wa pili, mara anashika hivi atake, anamsukuma hivi, yani kuonesha kwamba amekasirika. Sasa hapo ndugu yangu, hauponeshi kitu, bali unatengeneza tatizo kubwa katika ubongo wa huyo mwanamume. Na ndio maana leo kuna vijana wengi wana matatizo ya nguvu za kiume, lakini sio kwamba wana maugonjwa, no, bali kisaikolojia walikutana na wanawake ambao wakawaharibu bongo zao. Kwa hiyo wewe mama, usije ukafanya kitendo hiki hata siku moja. Kama haujalizika na tendo, mpe tabasamu, mwangalie vizuri, mwambie asante. Lakini kukicha sasa, yani mkishatoka katika ule ukumbi wa tendo la ndoa, asubuhi yake mnaweza mkajadili hayo mambo.
Kwamba jana bwana kikweli sija enjoy, ulimaliza mapema, tufanyaje? Unaumwa mpenzi wangu au kuna changamoto yoyote? Mnaanza kujadili pale. Mwisho wa siku najua bwana sasa hivi siko sawa, labda jana nilikuwa na stress sana, labda hivi hivi, hebu ngoja nikacheki afya. Mwisho wa siku unatengeneza tiba. Ndoa inahitaji hivyo. Sasa wewe mme amemaliza tu haraka, basi unamwangalia kwa dharau. Kesho akienda kwa mchepuko, mchepuko atamwangalia kwa jicho la mahaba, atamtabasamu, atamshikashika na kuamsha hisia zake, nguvu zitarudi, ataendelea. Akiendelea ataanza kujiuliza, kumbe mke wangu hana nidharau na ndio maana ananiangalia vile, mbona huku napata nguvu za kutosha na enjoy tendo vizuri. Hapo ndugu yangu binti, umeshaachwa zamani sana. Vunja, anaenda kwa mchepuko. Kwa hilo ni jambo la 10, usimtazame kwa dharau. Lakini jambo la mwisho na kuongezea, usije ukamfananisha na ex wako wakati mpo kitandani. Kuna mabinti huwa hii pia ni ugonjwa wao, aidha wakati wa kushiriki tendo yani unaupata ule utamu, mwisho wa siku unajikuta badala ya kutaja Frenki unataja jina la ex wako Jafet. Kosa kubwa sana kwamba oh, asante Jafet mpenzi wangu, lakini wakati tendo hilo unashiriki na nani? Na Juma. Kinachofuata tajua, oh, kumbe bado na mpenzi, unampenda sana ex wako. Au kuna wengine ile kusifia inakera sana. Yaani mpo kitandani, labda kakulizisha vizuri, unamwangalia sema, yani leo umeniridhisha sana mpenzi wangu, yaani hivi unavyonifanya kama fulani, alikuwa ananifanya hivyo hivyo, yaani nilikuwa na enjoy. Ni utoto, yaani utoto fulani alafu ujinga. Usije ukafanya kitu hiko hata siku moja. Kumsifia mpenzi wako wa zamani ex, hali ya kuwa upo na mpenzi mpya, aidha kitandani au hata katika maeneo yote yale, usije ukafanya hivyo. Haujui itamuumiza kiasi gani. Inaweza ikamuumiza akaanza kukuandalia mazingira ya kukuacha haraka sana, hali ya kuwa wewe unampenda. Kwa hiyo epuka mambo hayo. Hayo ndiyo mambo 10 ambayo nimekuandalia leo na hupaswi kuyafanya kabisa wakati mpo kitandani katika faragha wewe na mpenzi wako. Katika makala nyingine nitakuja kuleta mambo 10 sasa ambayo unatakiwa uyafanye pindi ambapo ukiwa kitandani hapo na mpenzi wako. Fanya vitu gani hivyo? Nitaleta makala hapa, utajifunza, utaelimika. Lakini kwa sasa asanteni, na darasa la Love Psychology lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo, nitafute WhatsApp. Kuna ada utalipia, lakini utajiunga na utapata mafunzo mengi sana yanayohusu uchumba, ndoa, na hasa tukiangalia tendo la ndoa ili tuweze kuimarisha ndoa zetu. Asanteni, lakini kwa sasa niwatakie tu wakati mwema.